Roho Mtakatifu ndiye mfunuaji wa matukio yajayo. Roho Mtakatifu ndiye anayefunua matukio yajayo. Kama unatamani kuelewa kesho, kesho kutwa, miaka 10 itakuwaje, wewe kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Yeye ndo anayefunua. Huna haja ya kwenda kwa nabii. Unajua Agano Jipya hatupaswi kuishi kama Agano la Kale. Agano la Kale aliyekuwa anakaa na Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayefunua matukio alikuwa ni nabii ambaye aliitwa mwonaji. Huyo peke yake ndo alikuwa na Roho Mtakatifu. Wengine wote walikuwa wanafanya kazi ya kukariri tu sheria. Lakini tofauti na Agano la Kale, Roho Mtakatifu amemwagwa kwa watu wote waaminio. Yule yule Roho Mtakatifu aliyekaa kwa nabii wa Agano la Kale na watu wakamwendea nabii kuangalia mambo yao. Saa hii hatuna haja ya kwenda kwa nabii atuangalizie mambo yetu. Kwa nini? Yule Roho Mtakatifu aliyekaa kwa nabii wa Agano la Kale ambaye alikuwa anamfunulia matukio, huyo Roho Mtakatifu ameachiliwa ndani yetu, anakaa ndani yetu, na viwango vile vile alivyokuwa anatenda kazi kwa manabii wa zamani, anatenda kazi ndani yetu sasa, bila kujali sisi ni wakubwa au wadogo, wa kike au wa kiume. Hapo ungesema kwa nguvu amen. Kwa hiyo huna sababu wewe ya kwenda kwa nabii kumwambia nabii niangalizie mambo yangu, wakati wewe mwenyewe una Roho Mtakatifu ambaye ndiye mfunuaji wa matukio yajayo. Sasa hatuna sababu ya kwenda kwa manabii watuangalizie mambo yetu, wakati roho ya manabii iko ndani yetu. Sisi ni manabii. Haleluya! Wewe kaa vizuri na Roho Mtakatifu, hata kuficha jambo, kwa sababu yeye ndo revealer of the event. Yaani kila event iliyoko mbele yako Roho Mtakatifu anaijua, anaifahamu tarehe, siku na saa. Shida hatukai naye vizuri. Wewe mtu ambaye hamjashibana utamueleza mambo yako ya ndani. Sisi mnaishia tu kwenye salamu, habari, habari, nzuri, nzuri, kwisha. Sasa kuna watu saa hizi kwa Roho Mtakatifu wanaishia tu kwenye salamu. Roho Mtakatifu ndiye mfunuaji wa matukio. Wacha Roho Mtakatifu akufunulie matukio. Wacha Roho Mtakatifu akufunulie matukio, akufunulie siri za maadui zako, akufunulie mipango ya adui zako, akufunulie mipango ya baraka ambayo Mungu ameweka mbele yako.